Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kiporo sikinaliwa bwana, hata kama cha baridi. Kesho Simba wanakwenda kumalizia mchezo wao wa kiporo ambao uliahirishwa. Ni dhidi ya KMC, na tayari kocha Suleiman Matola ambaye ni kaimu kocha mkuu ndani ya klabu hiyo kwa hivi sasa. Hivyo kuelekea mchezo wa siku ya kesho ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitakwenda kupambana, yani kitakwenda kupambania pointi tatu. Upande wa magolikipa Aishi Manula yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, lakini pia Beno David Kakolanya baada ya kuonesha kiwango bora kwenye mchezo uliopita, hivyo mchezo wa siku ya kesho pia anaendelea kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lolote linawezekana, tukaona pia Beno anaendelea kukaa golini kwa siku ya kesho. Lakini pia upande wa mabeki Israel Patrick Mwenda, bwana mdogo huyu, mchezo uliopita aliweza kupata nafasi baada ya kurejea, aliweza kuonyesha pia kiwango chake, lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo kiasi fulani kuna vitu vimepungua, lakini huenda akarejea yule Israel Patrick Mwenda ambaye tunamtegemea. Lakini pia wakati huo Gadiel Michael Mbaga naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe JR ana kiwango bora kweli kweli kwenye kila mchezo, unaona kabisa kwamba Mohamed Hussein amebadilika kweli kweli. Lakini pia Henock Inonga, beki mwenye ubora wa hali ya juu, beki ambaye ana sifa lakini kazi anafanya kweli kweli, yupo kwenye orodha. Lakini pia Pascal Wawa anaendelea kuwepo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Lakini pia Joash Onyango yupo naye kwenye orodha hapa. Lakini pia japo taarifa zinaeleza kwamba kuna asilimia 50/50 pia asiweze kuhusika, na huenda hapo baadaye wakabadilisha kwenye majina akaongezeka Kennedy Juma. Lakini pia kwa upande wa viungo Erasto Edward Nyoni mkongwe aliweza kuonyesha kiwango bora kwelikweli kwenye mchezo uliopita, hivyo ndani ya kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho yupo kwenye orodha kupitia Suleiman Matola, kocha kaimu kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Mzamiru Yasin, kiwango bora kwenye mchezo uliopita, anaendelea kuhusika kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC. Lakini pia Tadeo Lwanga naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Rally Bwalya, kiungo ambaye tayari ameuzwa ndani ya klabu ya Simba, ni mchezo rasmi ambao wana Simba wanakwenda kumwaga siku ya kesho dhidi ya KMC. Mambo ndo hivyo, mambo yamekwisha, yanaelekea huko Amazulu ya huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia mawinga watakao kuwepo ni Pape Ousmane Sakho, mabao mawili mchezo uliopita, hivyo bado anatarajia kufanya vizuri zaidi huko mwishoni ili wana Simba pia wamfaidi kiwango bora alichokuwa nacho. Lakini pia Yusuf Muhilu assist mchezo uliopita baada ya kutokea nje, hivyo pia na kwenye majina yupo kama kawaida. Kwa upande wa kocha Suleiman Matola ameendelea kumwamini. Lakini pia Kibu Dennis kwenye mchezo uliopita kuweza kuonyesha kiwango kizuri sana, alikosa sana nafasi za kuweza kufunga, hivyo yupo kwenye orodha bado. Lakini pia Peter Banda, bwana mdogo huyu ambaye alianzia nje mchezo uliopita akaingia na kufanya kazi nzuri na kuweza kufunga, yupo kwenye orodha. Lakini pia washambuliaji ni Meddie Kagere peke yake ndiyo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC. Kwa upande wako unadhani kwa wachezaji wa namna hii wanakwenda tena kutoboa au mambo yanaweza kwenda kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.